Mlokuwepo, habari ya asubuhi. Mheshimiwa Rais, mimi kwangu ni kuwapongeza walioteuliwa. Hongereni sana katika nafasi na ngazi tofauti mlizoteuliwa. La kuwaambia tu ni kwamba utawala wetu Tanzania sasa hivi ni utumishi, ni utawala wa utumishi wa watu na si utawala wa kuhaha na madaraka. Na imempendeza Mheshimiwa Rais kuwamegea kwa wale wakuu wa mikoa na wilaya, kuwamegea sehemu ya himaya yake, mkakae na kuzitawala na kuwatumikia watu, sio kuziongoza, kuwatumikia watu. Kwa hiyo niwaombe, mambo ya kufanya waziri ameshasema anayehusika na sekta nini mkafanye, lakini mimi niombe tu kuwakumbusha kwamba mnakwenda kuwatumikia watu, na mnapokwenda wengine mmetoka kwenye maeneo hayo hayo, kwa hiyo mnajua mazuri yako wapi, mabaya yako wapi, mnajua jinsi ya kurekebisha. Lakini kwa wale wapya, nendeni someni, oneni wapi mnaweza kurekebisha, kwa sababu kurekebisha ndio maendeleo. Mnavyorekebisha ndivyo tunavyokwenda mbele. Kwa hiyo niwatakie kazi njema katika maeneo yenu, mkatumikie watu. Na wale wa taasisi nyingine, basi niwaombee kila laheri, kazi njema. Imempendeza Mheshimiwa Rais wetu kukupeni madaraka hayo akiamini kwamba mtakwenda kutumikia watu. Kwa hiyo hongereni sana, na nadhani mtajifunza kutokana na somo alilolitoa Chalamila hapa kwamba mwanadamu unapoishi lazima utosheke na kile ulicho nacho. So unapokuwa hutosheki, unahaha huku na huku, sijui Mungu naye atakufungulia njia ipi unayoitaka, kama ni kulia, kama ni kushoto, Mungu ana maamuzi yake. Lakini niwaombe, go and stick to your work. Nenda kakaeni, fanyeni kazi, tumikieni wananchi. Asanteni sana. Asante mheshimiwa.